Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Tuzungumzie pia performance. Gusa achia twende kwao sasa hivi, gusa achia twende kileleni. Imewaka sana hii.
Hii gusa achia twende kwao, ndugu yangu, hahitaji maelezo mengi wala hahitaji muda wa kupiga piga maneno sana. Sisi tunachokihitaji sasa hivi ni mtu aje uwanjani, tutatestiana naye dakika 20 za kwanza tuone pumzi yake iko vipi. Tukimwona anaweza kusustain tutamweka kipindi cha pili. Akiwa amelegealegea anawekwa cha kwanza. Sababu hamna muda wa kupoteza. Yaani hii tunavyoanza tunaenda kwenu. Tukianza tunakuja kwenu. Yaani ushawahi kulala wewe ukagongewa hodi usiku afu ukifungua mlango umuone anayegonga? Ndo Yanga sasa hivi.
Ndo mnachokifanya.
Yaani sasa hivi hizi timu ndogo ndogo zote hizi zinatuota. Yaani zaweseka usiku yani. Sababu hujui itaanzia kwa Mzize, itaanzia kwa Dube. Tano tano zinakuja hivi.
Semaji wanasema baada ya gusa achia twende kwao kukliki vizuri na 4-4 kusoma kwenye baadhi ya viwanja, watu wameanza kugombana wenyewe kwa wenyewe.
Wanaweweseka yani sasa hivi. Wanagombania nini?
Yaani mabishano yamekuwa mengi sana.
Mimi sasa sijui wanagombania nini, nani wanagombana?
Kuhusiana pia kwenye namna ambavyo mnapata magoli yenu Young Africans mitandaoni.
Kwamba magoli yetu hayaingii kwenye wavu au?
Goli la penati ili la Baka liko hivi, nyinyi mnawaambia
Haya basi sawa. Tutoe goli la penati la Aziz Ki, tutoe goli la Prince
la Aziz Ki
Offside.
Dube. Zabakia ngapi?
2
Haya. Tutoe lao la penati, bakia ngapi?
0.
Haya sawa, usema kwa sauti.
Ni 0.
Yaani wakati unalalamika fikiria, wale wakisema watoe na wewe utoe inabakiaje? Ndio magazi juto sasa yale.
Kule 2 huku 0.
Na kwa nini useme haki inachelewa?
Haki inachelewa, ila haki itafika.
Itafika.
Haki, lakini haki itafika.
Inachelewa.
Kwa nguvu ambayo TFF na bodi ya ligi wameitumia kuufanya mpira wetu uwe bora, haki lazima ifike. Haki,
Lazima ifike kwa yoyote yule.
Itafika.
hatuwezi kuwa na bingwa wa ligi ana penalty 20. There is no way ukawa champion wa nchi unafunga goli watu washafika nyumbani. There is no way.
Yaani kwamba watu wanajua mpira umeisha.
Haki itafika. Yani timu bora msimu huu inayostahili kuwa bingwa itachukua ubingwa wake. Either wanataka au hawataki. Huo ndio ukweli. Hakuna timu bora msimu huu kwenye taifa hili zaidi ya Young Africans Sports Club. Na timu bora always ndio inachukua mataji. Yaani hauwezi kuwa unaacha kutokujenga timu, unajenga mizengwe afu utegemee mizengwe ikugee uchampioni. There is no way ukawa na bingwa namna hiyo. Bingwa ni yule mwenye kuwa na quality ipo Young Africans. Either wanataka hawataki, haki itafika tu.
Hiki kinachoendelea
Tusipoipata hapa tutaipata kwa wenyewe kutukabidhi.
nyie na wao.
Yaani uzuri mechi hiyo itakuja. Mwenyezi Mungu ajalie twende hivi hivi. Alafu sio kwa nini sisi eti wanatushirikisha kwamba Yanga anaomba dua, sisi tufunge sisi ala tukabidhi mechi zetu.
Amuombe.
Sisi focus yetu hatumwombee mtu yote. Sisi tunafikiria mechi zetu. Tofauti si pointi moja. Sasa wasiwasi wa nini?
Na wanaongoza.
Unajua ndo wameweka rekodi duniani.
Na hapo kileleni.
Duniani ndio timu pekee inayoongoza ligi afu ina wasiwasi. Alafu watu wa pili wanafurahi. Wewe unaongoza ligi, si ushinde mechi zako, fujo ya wapi sasa? Wewe unaongoza ligi, unaanza wewe sijui kocha wa kule, sijui kafanyaje. Wewe unaongoza ligi, shinda mechi zako, si una pointi moja juu. Shinda tu mechi zako, acha kudina watu wengine. Tumia advantage ya ukaa juu, shinda mechi zako, maliza msimu kuwa bingwa. Nimewambia kama haki itachelewa hapa, tutaipata kwa wao kutukabidhi wenyewe, na machozi watayatoa siku hiyo. Hiyo siku machozi watayatoa wakati moto wa gusa achia ushafika kwao. Watatoa na machozi siku hiyo, watukabidhi pointi 3 na ubingwa hiyo siku.
Kama mmedhamiria
Sisi focus yetu ipo kwenye mechi zetu na hiyo mechi itafika. Mimi kama dua uniambie niombe dua, naomba twende hivi hivi. Tuendelee kuwapumulia hapa hapa hivi hivi.
gusa achia twende kwao.
Sio kwamba nao baya bora watakuwa on top.
Nasemaje? Sisi tuendelee kuwapumulia hivi hivi kwa karibu.
Hivi
Alafu hiyo mechi ije. Ndio ujue haki inapofika. Wenyewe na machozi watayatoa siku hiyo. Watukabidhi championi wenyewe. Yaani shangaa wana danki danki tu. Sisi Yanga wao tuna shida. Sisi wao tunawamudu na ndio tunataka tuchukue ubingwa kwao. Hiyo mechi itakayokuja hiyo.
itakuwa imefika asilimia ngapi ya gusa achia twende kwao?
Yaani Mungu hapo tashafika 100% hapo tayari hapo. Hapo shafika 100% hapo.
Moto umewaka
Hapo mechi hiyo ikifika tushafika 100% hapo, gusa achia twende kwao, moto namna hii. Hapo mechi ikianza tu, sababu unajua sasa hivi Yanga imefanya mpaka marefa nao wameongeza training zao.
Za kukimbia
Nendeni pale mkoa. Yes, wanafanya sana mazoezi. Mechi ya Yanga huwezi ukachezesha kama uko fit. Kwa sababu mpira unaenda unarudi, unaenda unarudi, unaenda unarudi. Kama uko fit refa unaweza kupata shida. Kwa hiyo waamuzi nao wameanza mazoezi ya nguvu kuendana na kasi ya gusa achia twende kwao.
Sasa hiyo kasi, ndugu zanguni, hatumtishii mtu, ndio ubora wetu. Na sisi hatudili na dili na mambo yetu. Asitusemee mtu kwamba tunafuata mechi za watu, ni uongo. Sisi tunafikiria mechi zetu tukiamini tofauti ya pointi moja tutaimaliza kwao. Kama wanabisha waje mbele.
Wanasema hata hapa pia mmewafuata. Juzi baadhi ya mashabiki baada ya mechi wanasema wanataka kuhama.
Hiyo ni ukweli, hiyo ni ukweli. Hiyo ni ukweli, wala hatujaficha. Tulikuja hapa kwa sababu yao, wala sio siri.
Wanataka kuhama.
Tutawapata.
Tutahama nao. Very simple.
Lakini pia nyumba mliohama umeiona ilivyopendezeshwa?
Sijafuatilia mimi.
Hujafuatilia?
Sijafuatilia kabisa mambo yao.
Wameposti kule.
Viti wameweka vipya pale sehemu ya
Sijaona.
Kumependeza.
benchi la ufundi pale pamewekwa vingazi fulani hivi.
Mimi ndugu zanguni hamjalijua, mimi ni mtu ambaye ninanongwa kweli kweli.
Na unazi.
Tukishaachana hata kwenye tukishaachana kwenye maisha, mimi sina maswala sijui nini, sijui eti hamna haja ya uadui unakuwa ex wangu, hamna.
X ni X.
Ni unakula block, nikiona nikikuona pita kushoto, mimi napita kulia. Bas, kwa hiyo kama nishaondoka kule, nyumba naifuatilia nini? Nyumba ishahama. Nafuatilia mimi nimeweka bati, mimi naifuatilia nini? Mimi na nyumba mpya. Nadili huku.
Kwa semaji hata hapa wakihama wakienda mfano Morogoro,
Tunao.
Nao wakirudi kule
Tanga.
Sasa hiyo natoka salamu yao.
Walizungumza tu mashabiki amwafati kule.
Kule hatuwezi kaenda.
huko tawala.
Kama kweli wanataka tusiende, warudi kule.
Waende kule.
Machoni kama watu, moyoni hawana utu.
Semaji hilo unalo, unafunga nalo mwaka.
Kule wakirudi, kule hatutii mguu.
Na
Sisi wajinga, kule hatutii mguu.
mwenyekiti.
Unajua lakini Musonda, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Fresh.
Fresh kabisa.
Tumekuona unakimbia muda mrefu sana, umezunguka uwanja.
Ah, nimechoka mwanangu.
Umechoka.
Wataniua. You say wataniua?
Vipi lakini sasa hivi uko fit?
Ah, kidogo kidogo. Sijui coach anaona mimi niko fit au, lakini mimi nasikia niko fit.
Ah, unasikia uko fit.
Yeah.
Kwa hiyo tukutarajie muda wowote kuanzia sasa kukuona uwanjani.
Hapo now I don't understand Swahili now.
So you have to expect to see you on pitch anytime.
Yeah, I think now if you see I had a cut on my toe, it's not here. So I think it's not something that is muscle or anything, it's just now fitness. So if the coach thinks I'm at that level, I play.
Okay.
Yeah.
One of the best and very dangerous player when it comes to national team. You score a lot of goals. You score 4 goals. While there are so many players, big names there as a person Daka from Leicester City. What does it tell you?
What does it tell me?
I mean, or what does it say on your heart?
No, I mean, for me, I can say I give my best. Yeah, wherever I'm given the opportunity, I think I do what I feel I know best, and that's why it works out. I think it's different. The style of play also in Zambia national team is different from Yanga. So, sometimes you find one team plays to your strengths, another team maybe you don't play, you play out of position. So I think that's just the difference, yeah.
So what is the difference between there and here?
I think if you see my time here, I've played as a winger most of my time, and I think with the national team, I play as a striker.
Okay.
So there's more opportunity and chance to score as a striker than as a winger, because I've had to learn how to be a winger here. Yeah.
How do you feel to be the player who make your team to the AFCON?
It's the best feeling in the world. Yeah, it's the best feeling to take your national team to, I mean, not just personal, I mean, there are a lot of players, but to actually score and help your team to win, it's priceless feeling.
Okay. The rumor has that.